Sisi ni wanajamii, tunapotekeleza majukumu yetu tunakuwa na jamii. Sasa katika kipindi hiki kuelekea maadhimisho ya sherehe za Muungano wa miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa tukajiuliza sasa tufanye nini? Kwa mfano tumefanya shughuli za upandaji miti, lakini vile vile tukasema katika kuonyesha matendo ya huruma na upendo, tukasema basi tuwatembelee wenzetu kwenye kituo kimojawapo ambacho sasa katika kukaa na kutafakari tukaona tuje katika kituo hiki. Kwa hiyo tumetoa kidogo tulichonacho ambacho ni kama ulivyoeleza ni michango ya maafisa, askari na watumishi wote katika kusaidia uendeshaji wa kituo hiki. Na mimi nawapongeza kwa hizi juhudi mnazozifanya katika kulea vijana, kwa sababu wanasema vijana ndio taifa la leo na kesho.
Chetu. Ndani mna mayatima humo, ndani mna watu ambao wazazi wao hali zao ni dhaifu hali, na tunaishi nao hapa. Hii ni awamu ya 15. Kila baada ya miaka mitatu tunakuwa na vijana 36. Tungekuwa na wigo mkubwa, tulitamani kuwa na 40 mpaka 50. Kwa ni juhudi kubwa imefanyika. Na jambo kubwa la hapa ni kuleta maadili. Ule mmomonyoko na uishi, akiishi mtoto hapa, akitoka hapa amewiva, ana maadili ya kidini. Na leo ni kelele mama yetu rais wa nchi, mmomonyoko wa maadili. Hawa panyarodi wanapatikana wapi? Tunataka serikali tusaidie. Ni aibu nchi yenye amani kama Tanzania, yenye utulivu, iwe na watoto wanazagaa mitaani na wanafanyiwa vitendo vibaya vibaya mitaani huko. Tukaamua sisi kuwachukua vijana hawa tuwaweke hapa kwa miaka mitatu. Yaani hii kwetu ni tunu, haijapata kutokea. Haijapata kutokea asasi za kiserikali kuja hapa, hapana.
Kwa niaba ya kamati yangu tendaji, tunashukuru sana kwa huu msaada mlioutoa. Kinaonekana ni kidogo kwa macho, lakini sisi kwa sababu adha ya hapa tunaijua, kwa kweli alhamdulillah mmetusukuma sehemu kubwa sana.
Kwa majina naitwa Rajab Musa Shabani, mimi ni mwanafunzi wa hapa chuo cha Markaz cha Kati Sumbawanga. Kiukweli tunashukuru sana kwa msaada wenu, tumefurahi sana kutoka kwa maafisa wa uhamiaji, tunashukuru sana kwa msaada wenu. Tena kutusaidia kwa vile tulikuwa na changamoto kama vyakula hivi. Shukrani sana, tunashukuru. Allah ajaze kheri inshallah.
Vos FM.